Na tunayo story kutoka kwa mzee ambaye kidogo amesumbuka kwa muda mrefu kwa sababu dai kwamba wakati alipopata maradhi, alipokwenda kwenye baadhi ya hospitali za Tanzania pamoja na za Kenya, kuna sehemu alikwenda akaambiwa kwamba ana matatizo ya uti wa mgongo, lakini sehemu nyingine wanasema kwamba alikuwa na kansa, lakini alipotibiwa na kupewa dawa inaelezwa kwamba hakuwa na matatizo hayo. Kwa hiyo alipewa dawa kimakosa na yale magonjwa ambayo yalibainika yalikuwa sio husika, mpaka ikapelekea kaenda India na mpaka sasa hivi ana takriban zaidi ya miaka 20 yuko ndani. Sasa tutazungumza naye, kuna baadhi ya vitu ambavyo atatueleza. Mimi naitwa Godfrey Thomas. Mzee, habari ya leo?
Nzuri mwanangu, habari za kwako?
Salama, mambo yanakwendaje?
Tupo tu mwanangu, tunamshukuru Mungu sana. Matatizo yangu mwanangu ni ya muda mrefu kidogo. Nilipata tatizo la uti wa mgongo mwaka 99. Matatizo nilianza uti wa mgongo nauma mwaka 99, nikaa naenda kliniki mbalimbali hapa Arusha, nikaenda vile vile kliniki mbalimbali Dar es Salaam, lakini vipimo vilivyokuwa vinafanyika vilieleza kwamba nilikuwa na tatizo la TB ya mgongo. Sasa nikapewa dawa za TB. Zile dawa za TB nikazitumia kwa muda wa miezi 6 hivi, lakini hazikunipa matokeo yoyote. Nikaendelea tu kuumwa. Kilichotokea ni kwamba mwili ulianza kufura, tumbo zikajaa, miguu ikawa na kufa ganzi, sasa nikashindwa kutembea kabisa. Sasa baada ya kuona hali imekuwa mbaya, ikabidi niende nchi ya jirani Kenya, nikaenda Nairobi. Nairobi na kwenyewe kule wakafanya vipimo hospitali mbalimbali, wakaaja na conclusion kwamba sina TB, kwamba dawa nilizokuwa natumia za dawa za TB it was a wrong diagnosis. Basi wakaja na result kwamba nina kansa, na wakanambia hii kansa nilikuwa nayo imesha spread, sio kwamba iko sehemu moja, hapana, imesha spread na inapashwa nianze kutumia dawa za kansa. Basi ni wakaanza kunitibu kansa kwa kutumia dawa ambazo zinaitwa chemotherapy. Katumia chemotherapy pamoja na radiation ambazo walinifanyia sehemu mbalimbali za mwili. Walinifanyia kwenye uti wa mgongo, kwenye miguu na kwenye hips. Baada ya hapo kupata hiyo treatment, bado hali yangu ikaendelea kuzidi kuwa mbaya zaidi. Ikawa kutembea siwezi, mwili ukawa umekuwa weak, ukawa nimejaa sumu nyingi sana mwilini na kutembea movement ikawa haipo. Basi nikaja nikakaa nyumbani kwa muda wa miezi kama miaka 2. Baada ya kuona hali yangu imezidi kuwa mbaya, ikabidi tena nitafute tena tiba mbadala ya kutumia dawa za herbs, nikawa natumia dawa za Kichina. Tumia dawa za Kichina muda mrefu sana, zikawa zinanisaidia at least kuondoa sumu. Lakini tatizo likawa linazidi kuongezeka tu, kwa sababu tatizo langu ambalo lilikuwa ni kubwa ilikuwa kwenye uti wa mgongo na halijatibika. Sasa tulipokuwa naendelea mwaka 2012, bahati mbaya nikaanguka. Nilipoanguka nikavunjika nyonga ya mguu wa kushoto. Nilipovunjika nyonga ya mguu wa kushoto, nikaenda kwa matibabu katika hospitali zetu hapa, nikafanyiwa operation ambayo waniweka chuma ambayo inaitwa partial hip replacement. Kile chuma mpaka sasa hivi ninacho, lakini kinaniumiza sana kwa sababu siwezi kutembea nacho. Kwa hiyo nikinyanyuka nikitembea tu hakiwezi. Nikakaa na kile chuma bado kikaniletea matatizo ya mguu mwingine, nyonga ya mguu wa kulia. Mguu wa kulia ulipoleta tena matatizo, ikabidi nirudi Nairobi. Nairobi wakacheki tena vipimo, wakaniambia ni kansa imerieka. Kwa hiyo wakanifanyia vipimo vya radiation katika, wakaniwekea radiation katika hip pamoja na chemotherapy. Sasa alipomaliza kufanya ile radiation, tatizo ndo likawa worse zaidi kwa sababu mguu ukawa umenang'ania, kwa hiyo ikawa movement kabisa sina. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2012 nikawa totally bedridden. Kawa kutoka kitandani siwezi wala kutembea siwezi kabisa kabisa. Kwa hiyo mwaka 2012 na 13 na 14 nikawa niko kitandani totally. 2015 nikapata Wasamaria walionisaidia mchango kidogo, nikabahatika kwenda India. Nilipofika India kucheki walisikitika sana kwa sababu waliniambia tatizo la kansa sina, Tatizo la TB sina, isipokuwa tatizo langu kubwa ilikuwa ni diski ambazo zilikuwa zimeharibika mgongoni. Sasa kucheki tatizo ambalo nilikuwa nimeshavunjika nyonga wakakuta walinifanyia radiation sasa kimakosa katika hip, ambayo ile radiation ilisababisha mguu wote kulika, yani hip yote ikawa imeisha. Kwa hiyo sasa India ikabidi wanitengenezee hip nyingine. Kanitengenezea hip nyingine, kwa hiyo nikaa India kama miezi 3 hivi. Sasa kwa sababu ulikuwa sina hela za kutosha, kwa hiyo matibabu mengine hayakuweza kufanyika. Kwa hiyo nikarudi, wakaniambia ni baada ya muda wa mwaka mmoja napaswa nirudi kwa ajili ya operation sasa nyingine mbili. Kwa ajili ya operation ya uti wa mgongo na revision ya operation wa nyonga ya kushoto, waweze kuniwekea total hip replacement. Kwa hiyo muda wote huo nikawa sina kazi, nikawa nimeshatumia hela nyingi sana katika matibabu yote hayo. Maana sasa hivi ni takriban kama zaidi ya miaka 20 sasa. Na muda wote huo nilikuwa natumia hela nyingi sana kujitibu. Kwa hiyo nikauza na aseti zangu nyingine, wa total nikawa bankrupt kabisa. Sasa hivi ndio nataka kuomba msaada kwa Wasamaria wema niweze kurudi India kwa ajili ya hizo operation mbili ambazo zinanisubiri, na vile vile kwenda kufanyiwa kipimo ambacho kwenye mwili wangu kumejaa sumu nyingi sana. Sasa kwa kipindi hichi nilipokuwa nawasiliana na madaktari wangu India, wakaniambia at least minimum gharama ambazo nitahitajika ni kama dola 25,000 ambazo hizo zitakava mambo ya usafiri, mambo ya hostel kule, mambo ya hospitali, mambo ya evaluation na kila kitu.
Kama shilingi ngapi hivi za Kitanzania?
Za Kitanzania itakuwa kama milioni, sababu rate ya dola kama milioni 50 or so, kitu kama milioni 50 hivi.
Okay, kwa hiyo kwa kipindi chote hichi wakati unatumia dawa za kansa pamoja na uti wa mgongo, hizo dawa ulielezwa kabisa kwamba hazikuwa ni za magonjwa ambayo ulikuwa unasumbuliwa nayo.
Hapa nilipokuwa nazitumia kipindi hicho ilikuwa haijulikani kama ni za magonjwa hayo, isipokuwa sasa nilipoenda India sasa wakaniambia mifupa yako imekuwa wiki kwa sababu ulikuwa unatumia vipimo, ulikuwa unatumia dawa ambazo sivyo, sababu nilikuwa sina kansa, nilikuwa sina TB, kwa hiyo mwili wangu wote ukawa umeshakuwa na sumu na mifupa yangu ikawa imeshakuwa milaini kwa sababu nilikuwa nafanyiwa radiation pamoja na chemotherapy. Mi nilikuwa naomba tu kwa watu ambao wameguswa na afya yangu, manake nimekaa muda mrefu sana, nimeshindwa kufanya shughuli, nimeshindwa ku exercise my profession.
Mwanzo ulikuwa nani? Unafanya kazi gani?
Mimi ni professional accountant. Yeah, nilikuwa ni mhasibu na vile vile nina uzoefu katika ushauri wa mambo ya kuwashauri wafanyabiashara wakubwa na wadogo, kwa sababu nina elimu ya katika masters level in Master of Science in Investment and Finance. Yeah. Kwa hiyo muda mwingi nimeshindwa ku exercise my profession kwa sababu siwezi kusimama, siwezi kukaa, yaani nikisimama kwa dakika 5 tu siwezi kutembea. Kwa hiyo I can't deliver anything. Yeah, kwa hiyo nilikuwa naomba tu Wasamaria wema ambao wataguswa na afya yangu waweze kunipa msaada wowote ule, manake shilingi yao moja itanisaidia kutoka katika hichi kitanda cha maumivu. Neno langu kwa rais ni kumuomba tu kama ana uwezo wa kunipa msaada wowote niweze kwenda kwenye tiba na niweze kuja kurudi kuja kuisaidia familia yangu pamoja na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu mimi ni professional na kukaa hapa kwenye kitanda cha maumivu bila kudeliver itakuwa kwa kweli naikosesha familia yangu nani, naikosesha familia yangu kipato na vile vile nashindwa kucontribute kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo kwa mtukufu Rais namuomba kwa shughuli zake nyingi anazopigana nazo, ningeshukuru sana sana kama akiniona katika hichi kitanda cha mateso, msaada wowote atakaonipa nitaupokea.
Okay, una watoto wangapi na labda familia na labda nani anakuhudumia?
Sasa hivi na watoto wawili, mmoja yuko boarding na mwingine yuko kwenye shughuli zake ndogo ndogo. Alafu niko na mama anayenitegemea na wadogo zangu wengine wanaonitegemea vile vile. Kiujumla sina sapoti yoyote kwa sasa hivi.
Namba ya simu labda mtu anataka kukutafuta na nini?
Namba zangu za simu na namba ya Vodacom Ambayo ni 0755 48 58 30, na namba ingine ya Airtel ni 0787 48 58 30. Namba ingine ya Tigo ni 0653 58 48 30. Kwa akaunti ya benki nina benki katika Standard Chartered Benki ambayo akaunti namba ni 015051448 900, Arusha Branch. Jina ni Baltazari Medadi Saunaki.